Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia leo kama kawaida yetu tumeweza kurejea tena katika darasa letu la kupeana ilmu mbalimbali kuhusiana na kuondokana na matatizo ambayo yanatukabili mara kwa mara katika utafutaji wetu. Katika skrini yako hapo unayoiona ni tarasimu. Tarasimu hii ni kwa ajili ya riziki. Hii ni kwa ajili ya kuweza kukuvutia riziki. Tarasimu hii ina faida nyingi sana. Lakini pia tarasimu hii una uwezo wa kuweza kuiishi nayo katika waleti yako, ama sivyo katika waleti, huna waleti, basi unaweza kuiweka katika mfuko wako wa suruali. Lakini pia tarasimu hii una uwezo ukaiandika katika karatasi nyeupe kama ambavyo hapa imeandikwa, alafu kisha ukawa unaifukiza na udi. Alafu ukishaifukiza na udi, moja ya tarasimu hii una uwezo wa kuining'iniza ama kuitundika katika nyumba yako, lakini pia nyingine kuiweka kama katika pochi ama sio pochi, lakini pia ukaiweka katika mfuko wako wa suruali ukawa unazunguruka nayo. Tarasimu hii ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu ina faida nyingi. Inapokuwa katika nyumba inavuta mvuto wa watu, watu walio wema na kuweza kukuletea riziki mbalimbali. Tumeona katika nyumba nyingi ambazo tunatembelea, nyumba nyingi ukifuatilia unaona katika mlango wao mkubwa wa kuingilia utakuta tarasimu hii imeandikwa aidha kwa makapeni nyekundu ama kwa rangi ya nyeusi kama hii ambayo tunakuonyesha. Na nyingine pia huandikwa kwa zafarani. Faida yake, unapoiweka katika nyumba yako ambayo unaishi, hukuvutia watu walio wema na wazuri mara kwa mara katika nyumba yako. Lakini pia nyumba hiyo huondokana na ziki ya chakula na vitu vingine. Lakini pia tarasimu hii hupelekea nyumba yako kuwa ni nyumba iliyobarikiwa, maana itakuwa na wageni wasiokuwa na idadi. Akitoka huyu ataingia huyu, akitoka yule ataingia yule. Ndiyo maana ya tarasimu hii kuvuta riziki, lakini pia kuvuta wageni waliokuwa wema katika nyumba yako. Na kama tunavyoiona tarasimu hii na muonekano wake jinsi ulivyo, ni tarasimu iliyopendeza, lakini pia ni moja ya maamrisho ambayo tumeamrishwa kuweza kuyatumia kwa ajili ya kuweza kulinda mifuko yetu, lakini pia kuweza kulinda na nyumba zetu. Lakini pia tarasimu hii faida yake ni ipi wakati itakapokuwa kwenye mfuko wako wa suruale? Faida ya kwanza, tarasimu hii itakapokuwa katika mfuko wako wa suruali, faida ya kwanza ni kuweza kukuvutia riziki. Ukiwa unatoka asubuhi kuelekea katika shughuli zako za utafutaji, unaweza kuchukua karatasi hii na kuikunja vizuri, alafu kuifukiza na udi. Unaifukiza na udi barabara vizuri kabisa, alafu unaikunja na kuiweka katika pochi ama mfuko wako wa suruali. Lakini pia si vibaya kama ukiinuia, ukiwa unaifukiza huku unanuia yale ambayo unayakusudia katika utafutaji wako wa riziki. Mfano, unaweza ukaifukiza na kunuia kwamba nafukiza tarasimu hii kwa ajili ya kuweza kuniletea riziki zilizoko mashariki, magharibi, kusini na kaskazini.
Riziki zote zilizokuwa za halali basi ziweze kunikaribia na ziweze kuingia katika mfuko huu wa kwangu ambao imeweza kukaa tarasimu hii. Lakini pia vile vile tarasimu hii inaweza ikakupa mvuto si wa hela tu peke yake, lakini pia kupendwa na watu, kusikilizwa kile ambacho utakachokiongea, kuonekana kila unalolisema kwako wewe ni lizuri, na maneno yako kuonekana matamu, maneno yako kuonekana yenye mvuto, na kila mtu kutamani kuwa na wewe karibu, kwa sababu tu ya tarasimu hii iliyotukuka kuweza kukaa katika moja ya waleti ama mfuko wako. Faida zote hizi zilizopo katika tarasimu hii, ndugu zangu Waislamu na wale wasio Waislamu, unaweza ukazipata endapo tu ukafata hiki ambacho tumekitangazia hapa. Lakini kama utaona uzito wa kuweza kulifanya hili, basi unaweza ukatutafuta katika nambari 07 16 21 48 12. Tunapatikana Chanika Mwisho. Ukitutafuta katika nambari hizo unaweza kutupata na tukakupa process na njia za kuweza kufanikisha kitu hiki. Lakini pia ninayo tarasimu ambayo itakayopelekea riski hiyo utakapoipata kupitia tarasimu hii. Tarasimu nyingine itakuwa ni kwa ajili ya ulinzi wa riziki yako hiyo utakayoweza kuipata. Tarasimu hii kama tunavyoiona ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu katika skrini yako hii kubwa, ni tarasimu inayopendeza na kuweza kuvutia. Faida ya tarasimu hii, moja ya faida ya tarasimu hii ni kinga, kuweza kulinda riziki yako, kuilinda nyumba yako, kuilinda biashara yako, kulinda kila ambacho unakifanya kilichokuwa cha kheri, basi riziki, tarasimu hii inapelekea ulinzi kamili. Lakini pia tarasimu hii hulinda biashara ambayo unaifanya, iwe ni garage kama we ni fundi garage, lakini iwe ni duka la kuuza nafaka mbalimbali, lakini pia uwe ni muuza mkaa na shughuli nyingine kadha wa kadha. Tarasimu hii hutumika kuweza kuvuta. Lakini pia tarasimu hii ni mvuto pia vile vile wa kuvuta, kama ni kwenye duka lako la kuuza bidhaa kuvuta wateja, lakini pia kama ni gereji yako kuweza kuvutia wateja, lakini pia kama ni biashara yoyote unayoifanya iliyo ya halali, basi tarasimu hii hutumika kuvuta wateja. Lakini pia faida nyingine ya tarasimu hii ambayo tunayoiona ni kuweza kuzuia kopela, lakini pia kukopela. Inakopela pia endapo kwa wale ambao wanatumia kwa ajili ya kukopela, tarasimu hii hupelekea kukopela. Ni namna tu ambavyo utakavyoinuia, lakini swala hili silizungumzii sana kwa sababu si sababu ambayo imepelekea kuweza kufikia hapa na kuionyesha, na pia si vizuri kuweza kufanya kitu hiki ambacho hatukinapigwa vita na hatukitaki kuweza kufanyika. Tunazungumzia pia tarasimu hii kuweza kuzuia kopela. Namna ya kuweza kuitumia tarasimu hii endapo ukawa umefanikiwa kuipata, namna gani ya kuweza kuitumia? Namna ya kwanza ni kuweza kuisomea Alam Nashiraha 75. Kwa wale wenzangu ambao hawajapata bahati ya kuweza kufahamu Alam Nashiraha, naweza nikakuonyesha katika kitabu changu hiki kama ambavyo tunaiona Alam Nashiraha. Unaweza ukaisomea Alam Nashiraha 75. Alam Nashiraha 75 ambako unaweza ukaisomea. Pindi utakapoisomea tu inaweza ikaleta faida kibao. Namna ya kuweza kuisomea Alam Nashiraha hii, unaanza na Bismillahi Rahmani Rahim, ukiwa umeiweza kuishika tarasimu yako hii. Unaanza Bismillahi Rahmani Rahim, Alam nashiraha raka swadiraka wa wadana anka widhraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na raka dhikraka fa inna ma'ali yusri yusra inna ma'ali yusri yusra fa idha farakta fansab wa ila rabbuka farhab. Kisha ukishamaliza hapo kuisoma Alam Nashiraha, Kama ambavyo tunaiona hapa katika kitabu chetu kitukufu ambacho ndicho tulichoamrishwa Waislamu kuweza kukitumia. Kitabu pendwa kabisa cha Qur'ani, lakini ni kitabu ambacho ukikifuatilia kinaondoa maradhi kibao. Kwa wale ambao tulipata bahati ya kuweza kutembelea katika akaunti yangu, mnaelewa namna ya kitu ambacho nakizungumza. Lakini pia tumeamrishwa katika tarasimu hii tuweze kutumia buhudhi ama buhuri. Buhuri ni nini na buhudhi ni nini? Buhuri ni aina ya ubani. Buhuri ipo ya namna nyingi. Kuna buhuri nyeusi, lakini pia kuna buhuri nyeupe. Buhuri nyeusi muonekano wake ni upi? Buhuri nyeusi muonekano wake ni kama huu ambao tunauona hapa. Huu ni ubani ambao pia unaashiriana pamoja matumizi yao sawa na tarasimu hii. Unaweza kuchukua ubani huu na kuweka katika moto, ukitoa moshi wake ukachukua hii tarasimu ukafukiza, alafu ukishafukiza unaweza kwenda kuiweka katika kuweka katika nyumba yako, lakini pia kutembea nayo pia kwenye mfuko inasui pia vile vile. Lakini haijaamrishwa tu buhuri hii nyeusi tu, lakini kuna buhuri nyeupe ambayo pia inatumika, na zote inaswihi kabisa kuweza kufukiza tarasimu yetu pendwa hii. Niliweke sawa hili, mnaweza mkauliza kwamba je, udi mwingine haufai kufukiza tarasimu hii? Unafaa, lakini huu ndio ulioamrishwa kuweza kutumia katika tarasimu hii, na ndo unapendeza zaidi kuweza kuutumia katika tarasimu hii kwa sababu una karama zake na neema zake na faida zake nyingi nyingi nyingi. Lakini somo letu la leo liishie hapo. Ni kudokoze tu kwa kipindi ambacho kitakachofuata nitakuonyesha namna ya kuweza kuvuta aiza mke, aiza biashara, wateja na vitu vingine kupitia kibatari hichi chenye namna saba ya kuwaka. Usisahau kuweza kutembelea katika akaunti yetu ya YouTube. Tunafahamika kwa Dua na Tiba Mujarab, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye alama nyekundu, kisha utakutana na alama ya kengele kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia ndugu zangu, tunatumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Tunatumia kama Dua na Tiba Mujarabu. Kitufata kule utaona shughuli zetu na mambo yetu tunayoyafanya, lakini pia tiba mbalimbali tunazozifanya na video ambazo tukiwashughulikia watu tunavyoziweka pale kwa ajili ya kuona wewe mteja wetu unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ni kuombe tu radhi, sisi ndio tunaanza katika kuweza kuisambaza dua hii katika mitandao ya kijamii. Tunaomba radhi kubwa sana uweze kutusubscribe hapo ili tuweze kufanya kazi hii kwa jitihada kubwa na kuweza kukunemesha wewe pamoja na kuinemesha nafsi yangu, lakini pia kuweza kutenda hiki, Mwenyezi Mungu naye pia atatulipa inshallah, inshallah. Barakallahu fihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.